Mi kwa kweli nilikuwa ndani nimekaa mchana saa 6, ndo mtoto kuja kuniambia kwamba hivi kuna kuku huko wanambaka, ndo kubidi kumwambia sasa mwenye kuku, na kuku tukamshuhudia huyo hapa amebakwa. Nilikuta huyo kuku kweli kabakwa na uchafu huko nyuma. Nilikuta uchafu wa mwanaume alafu kuku anatoka damu. Kwa kweli chukuliwe tu hatua, maana hapa tuna watoto. Mtu kama huyo leo kabaka kuku, kesho na kesho kutwa anaweza akafanya hata hilo tendo kwa mtoto mdogo.
Hili tukio kwa kweli sio zuri. Maana mimi nilikuwa ndani, dada yangu akaja kuniamsha. Kwa anko kabaka kuku, toka nje umuone. Kutoka nje kuta kweli kuku kabakwa. Nikampiga picha, nikachukua na baadhi za video, nikahifadhi. Jana asubuhi nikaamka tena nikamuuliza. Kwanza nikamuita anko, akaniambia Dajed nisamee, nilichofanya jana sio kizuri, ulifanyaje? Nilibaka kuku. Ulibaka kuku muda gani? Usiku. Ulifanyaje hadi ukabaka kuku? Mimi nilikuwa na hisia, kwenye hisia zangu nikachukua kuku nikambaka. Ehe, ulivyombaka kuku sasa ulimbinuaje? Akaniambia alibinua manyoya, akaanza kumbaka kuku, alipomaliza kumbaka kuku akaenda kumtupa kule nyuma. Baada ya kumtupa nyuma, kumbe kuna mdogo wangu ndo alimuona huyo kuku. Akambeba kuku akamleta ndani. Ehe, ndio hivyo. Tumeweza kumuita anko. Neno la mwisho, baba chukuliwe uangalizi, maana hapa kuna watoto. Kama sasa hivi kaanza na kuku, mwisho atakuja kuchukua na nili kutubakia watoto. Na ndugu yake tunamwambia ndugu yake anakuja juu.
Mama Jeni ndo kaniambia asubuhi ile, kanionyesha na kuku amekufa, alikuwa anatoa damu sehemu zake za siri na kuna uchafu kabisa wa binadamu. Na kaniambia nimpigie mwenyekiti simu, nikampigia mwenyekiti simu. Baada ya kupigia mwenyekiti simu walikuja wakakaa hapo wakamuita mtuhumiwa. Mtuhumiwa kweli alikiri amefanya tukio, amebaka na akaomba msamaha, hatarudia tena. Lakini kwa hiki kitendo wamekuwa na hofu kwa sababu wanaishi na watoto wa kike ni wadogo wadogo, lolote anaweza likatokea, anaweza kabaka hata watoto wadogo wadogo hawa. Kwa hiyo wanachotaka ni uangalizi hao watoto. Kwa hiyo anko, kwangu mimi hichi kitendo hakijanifurahisha tena, inawezekana hata mtuhumiwa achukuliwe hatua.
Jina naitwa Samson Madirisha, mwenyekiti wa kitongoji cha Misungwi Usagara. Nilipokea taarifa ya tukio hili la kubakwa kuku. Kweli niweza kufika jana, nikamkuta yule kuku, nikathibitisha amebakwa. Tukajaribu kumhoji mtuhumiwa, alikiri na akaomba mwenyekiti, naomba mnisamehe, sitarudia tena. Sasa kwa tukio hili tulijaribu kumtafuta dada yake ambayo ndio anaishi naye, lakini hakuweza kupatikana, alikuwa ameenda kazini. Sasa tukio hili ikabidi tuliripoti polisi na tumefika na waandishi wa habari, lakini tumefika asubuhi, dada yake amemzuia mtuhumiwa kwamba asitoke nje. Jambo la ajabu sana kwamba huyu amefanya tukio hilo la aibu ambalo kimsingi linatuonyesha ukatili. Sasa natoa rai kwamba matukio kwa, naomba serikali ichukue mkondo wake kwa watu wanaofanya matukio ya namna hiyo. Lakini cha pili, nimesikitishwa sana na dada yake na mtuhumiwa. Tumefika hapa ameshindwa kutoa ushirikiano. Tumemwomba mtuhumiwa ahojiwe, anamzuia asizungumze chochote. Hii ni kumaanisha kwamba anatetea ya maovu. Kwa hiyo naomba sheria ichukue mkondo wake kwa watu wenye tabia kama hizo.
Tunamshikilia mwanamume mmoja ambaye anaitwa Rogers Charles Sunday, miaka 41, kabila lake ni Msangu. Ye kazi yake ni mpiga debe katika stendi ya mabasi ya Usagara na mkazi wa hapo hapo Usagara. Bwana huyu tunamshikilia kwa kosa la kumuingilia kuku Kwa lengo la kujiridhisha kimwili. Bwana huyu ni mwanamume. Tukio hilo huyo mtuhumiwa alilitenda sebuleni katika nyumba ya dada yake. Kwa hiyo akafanya tukio hilo kwenye nyumba ya dada yake, na dada yake alikuwa yuko hapo nyumbani. Chanzo cha tukio hilo bado tunachunguza na mtuhumiwa wetu tumemshikilia kama nilivyosema. Uchunguzi wenyewe unaofanyika ni pamoja na kupima afya yake ya akili.